Hapa ni katika mtaa wa Msasani, kata ya Murieti, ndani ya jiji la Arusha. Wakazi wa mtaa huu wanaona ni kama vile wametelekezwa kwa kuona mkandarasi haonekani takriban mwezi mmoja.
Tunadhani kwamba huyu mkandarasi hii kazi ni kwamba imemshinda. Watueleze hatima hii barabara ni nini? Hiki kifusi kinaondolewa lini? Huu ni mwezi wa karibia watatu. Wachina wamekuja wamefanya kazi hapa, tumeenda nao vizuri, magari yakiwa yanaingia nyumbani kwetu, mgonjwa ana uwezo wa kupelekwa, lakini distance ya huyu jamaa amekuja kufanya kama vile si mkandarasi ambaye anaelewa ni nini anachokifanya.
Kulingana na kifusi kilichowekwa barabarani, unakuta maji hayatoki, yanajaa kwenye hiki kiwanja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi tusaidie kututolea hiki kifusi ili tuweze kupita na kutuondolea hii adha ya mbu. Naona mwandishi wa habari jinsi unavyoona hapa maji jinsi yalivyojaa hapa. Yaani hapa mbu wamejaa, usiku hatulali.
Hivi vifusi walivyoviacha, watoto hatarishi kucheza, hususan wale watoto wadogo wa miaka miwili mitatu. Kuna mtoto juzi ameanguka kwenye kifusi, ni mdogo sana wa mwaka na nusu. Fikiria kama mzazi wake asingekuwepo hapo, tayari yule mtoto tungempoteza. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kutoa hivi vifusi walivyoviacha hapa. Tunaomba tusaidie kutengeneza hii barabara ili mazingira yazidi kuwa mazuri zaidi, kama wameamua kutuletea maendeleo katika mtaa wetu.
Hata hivyo, wakazi wa mtaa huu wameenda mbali zaidi kwa kusema ya kwamba ni takriban miezi mitatu wameshindwa kuingia na kutoka na magari yao, lakini changamoto hii haikuishia hapo. Watoto wa shule, wajawazito, wazee pamoja na watu wa makundi maalum nao imekuwa ni changamoto katika kupata huduma ya barabara hii.
Zaidi ya miezi mitatu sasa barabara zote zimefungwa. Tumetoka kutoka nyumbani kwa shida, watoto wamekuwa wanaenda shuleni kwa shida, makanisani tumekuwa tunaenda kwa shida, hata uchafu umekuwa ukirundikwa mabarabarani, unaoza harufu kali. Tunaona hata dalili ya kushikwa na magonjwa ya kipindupindu. Na mkandarasi amekuwa akija site, anakuja na watu wawili, watu watatu. Kazi yenyewe inaonekana ni wako slow na ubora wake ni mdogo sana.
Kuna wananchi ambao ni makundi maalum, wao wana uhitaji tofauti. Kuna wazee, kuna kina mama wajawazito. Tutawezaje kuwafikisha kwenye sehemu za huduma kama barabara ndio hii? Hapa barabara ilipo hakupiti gari, hakupiti toyo, hata mtu mwenda kwa miguu anapita kwa changamoto. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa wahusika, serikali, mkuu wa wilaya na wengine, watuambie hili jambo linatatuliwa vipi.
Mimi binafsi nina mgonjwa pale nyumbani, gari aliingii, nalazimika kubeba mgonjwa mgongoni, kupeleka barabarani ili niweze kumpeleka hospitalini. Miezi miwili sasa.
Sidhani kama anaweza kutendea haki vizuri akatengenezea kwenye viwango vya juu. Kama mwanzo tukaonesha udhaifu wa namna hii, huko mbele kinachoendelea ni nini? Na nimesema mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wananchi wananisikia, nitakaba shilingi. Nitakachokifanya, kwa sababu BQ yake iko ofisini pale, kuna vifusi 108, asipoviweka hivyo kwa kweli tutalaumiana, kwa sababu mimi nimeona huu ujanja anataka kutumia hivi vifusi, anataka asambaze barabarani, alafu vifusi vije juu ili viingie vichache, abane pesa. Hii pesa ni ya umma.
Na je, ni nini hatma ya wakazi wa mtaa huu?
Mvua inaenda kupungua, kwa hiyo mimi nafikiri kazi hiyo itafanyika mara moja, lakini tayari nimeshaongea na mhandisi wa jiji na wa TARURA Fadhili, alisema basi kwa sababu mvua inaelekea kupungua ataleta mashine, atakuja kupunguza hiyo tope ili waweze kupita kipindi cha wakati wanafunga mkanda wa mtaro, kwa sababu mtaro huo haukuisha bado, kuna kufunga mkanda hapo juu. Barabara hizi ni kwa muda mfupi tu watapita bila shida yote. Kuna mashimo yaliyoko maeneo kwa Pateli hapo round about hapo tu maeneo ya madukani pale Kivuyo Hardware na kule Boni City. Tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafikia mashimo yale maeneo yote korofi. Mimi kama mimi nikishirikiana na uongozi wa wilaya ili tuhakikishe kwamba inakaa sawa ili wananchi waweze kupita kwa wakati, kwa sababu gari ndogo sasa hivi hata haiwezi kupita, hata pikipiki.
Shida ni moja tu kwamba wakati huo wakati wa mvua tukishindwa kufanya kazi kabisa, singeweza kufanyika. Ila kwa sababu sasa hivi mvua zimeachia, tutafanya hiyo kazi.
Kutoka hapa katika mtaa Msasani, kata ya Murieti, ndani ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.